Upendo haubagui wala hauna mipaka kwa kuwa ni Kristo mwenyewe. Itope Sekondari ilikuwa ni shule ya 8 kufikiwa neema hii ya zawadi za vifaa vya michezo vilivyotolewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Haya, habari za mchana tena. Haya, bila kupoteza muda tumefikwa na wageni, lakini tulipata taarifa mapema sana kwamba tutakuwa na ugeni huu, ndio maana umetuweka mpaka dakika hii. Ili kundi nafikiri miongoni mwa hawa kuna Nabii Sanga. Ili jopo limekuja pamoja na yeye kwa lengo la kuwasalimia pamoja na neema kidogo amekuja nayo ambayo tukiipata tutakuwa tunashukuru, lakini watakuwa na machache kuzungumza. Kiongozi, hawa ni wanafunzi wa Itope Sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo tusipoteze muda, naomba nikukaribishe ili mkaribishe kiongozi wetu aweze kuongea na wanafunzi. Karibu.
Mimi naitwa Nabii Sanga, ni mbeba maono wa huduma ya Power of God Family Ministry au familia ya nguvu ya Mungu. Kwa nini familia ya nguvu ya Mungu? Kwa sababu tunaamini kwamba Mungu wetu ni mmoja aliyeniumba mimi na wewe. Na Mungu tunamwabudu hana dini, hana huyu Mkristo wala huyu Muislamu. Na Mungu amekaa katika pendo, haiko nje ya pendo. Kwa hiyo tunaamini katika nguvu ya upendo. Mnaamini katika nguvu ya upendo? Mnaamini? Ndio. Kweli eh? Ndio. Kwa siku ya leo kuja kuwatembelea kwa lengo kubwa ni kuja kusapoti michezo kwenye shule hii hapa. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo nimeagizwa na Bwana wangu Yesu Kristo kuwaletea zawadi hizi, zawadi na kuja kuzileta hapa kusapoti michezo, lengo kubwa ni kwamba tunatambua umuhimu wa michezo katika shule. Mungu ameweka kalama tofauti tofauti ndani yetu. Kwa kuna wengine kupitia michezo ndio kuna hatima zao huko huko. Kwa hiyo naamini kitu kimoja kwamba michezo pia inaonyesha au inatuweka tufanye kuwa kitu kimoja, si ndio hivyo eh? Ndio. Maana upendo hauko nje nini ya michezo, si ndio hivyo? Michezo inasaidia watu na watu mbalimbali kukutana pamoja. Kwa hiyo na hivi ndio vifaa vya michezo ambavyo
Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Kwa hiyo wanafunzi, hizi ndio zawadi ambazo nimetumwa niwaletee kwenye shule hii hapa.
Nafikiri ni jambo la neema. Nimesema umati huu haujaje hivyo hivyo, ila umekuja na neema. Neema yenyewe ndio hiyo. Ndio. Maana hatujawahi kupata mtiririko wa vifaa kama ilivyokuwa leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na vile vile tunamshukuru Bwana kwa kutuletea zawadi hizi, lakini nitampa nafasi ndugu Nabii, kiongozi wetu hapa. Huyu ndio kiongozi wa wanafunzi HP, head prefect wa vijana hao wote tunawaona. Kwa hiyo na yeye aseme neno angalau moja au mawili kwa zawadi hii aliyoipokea. Karibu.
Moni wageni wetu. Habari za mchana wanafunzi wenzangu. Kwa siku ya leo nina furaha na nina neema ndani ya moyo wangu kama jina langu linavyoitwa Neema. Napenda kuwashukuru wageni wetu waliotuletea zawadi hizi. Ninahakikisha michezo Itope tutakuwa juu. Pia katika taaluma tutakuwa juu. Michezo na taaluma huwa zinaenda kwa pamoja. Asanteni sana.
Wanafunzi nawapenda.
Karibuni sana. Nashukuru sana.
Atukuzwe Bwana Yesu kwa matendo hayo ya upendo kupitia mtumishi wake Nabii Sanga.